Kutoka kaunti ya Nakuru tuelekee hadi kaunti ya Uasin Gishu ambapo kwa lengo la kutangamana na jamii na kutoa huduma kwao, maafisa wa KDF walikita kambi kwa siku mbili katika hospitali ya Soy, kaunti ya Uasin Gishu kutoa huduma ya matibabu bila malipo kwa wananchi. Hivi wanaelekea kuwafikia siku yao muhimu wiki ijayo. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua alikita kambi wakati wa shughuli hii na kusema nao.
Maafisa wa KDF wanafahamika kwa shughuli muhimu ya kulinda taifa kwa vita na maadui, lakini hii leo wameweza kufanya shughuli katika eneo hili la Soy la ulinzi wa afya ya wananchi.
Kwa ile tunaokopanga hizi manguo za tunaokopanga hawa ma KDF, lakini leo tumeona kumbe ni watu wazuri na tumekaa nao pamoja, tumewasiliana, tumeambia magonjwa zetu, tumepewa dawa hata yenye hatujai hata kupewa siku ngine ni madawa yenye zenye ziko sealed kwa mabox zao zimesealiwa.
Wamepanga tu vizuri, wanatoa wazee, wanawapeleka watoto kwao, watu wa ENT sehemu yao, wameweka watu wa meno sehemu yao, kila sehemu, na wanahudumu vizuri, wako very well organized na tumeshukuru.
Cha kushangaza ni kwamba wakazi walijitokeza kwa wingi, huku wengine wakifika mida ya saa 10 asubuhi licha ya shughuli hii kuanza saa 2 asubuhi.
Nilifikiri tu ni watu wa vita, lakini wanashika tu watu polepole, wanakupeleka room, wakikuambia uende kwa hii room wanakupeleka. Wakiona watu wazee wanasaidia, wanasema, wanaambia, wanatuambia, wanaambia watu au watangulishe hawa kutibu hawa kwanza, kwa sababu ni wazee, lakini wanafanya kabisa kama madaktari.
And this is in the spirit of extending our experience and expertise to the members of the community. I'm so proud that today we are making this happen.
Maafisa hawa pia wanalenga kukuza uwiano baina yao na wakazi hawa, huku wakilenga siku yao kuu tarehe 14 mwezi huu. Macharia Mbugua, NTV Mashinani.